TAWEN kama TAWEN tumeshafanya mambo mengi, lakini nia na madhumuni ni kuunga juhudi za serikali zinazoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
2015 nilitaka kupoteza maisha, lakini nilifanikiwa. Tulikuwa na kapteni na watu walinisaidia na maaskari, tukafanikiwa zoezi la kumfikisha Mwanza. Namshukuru Mungu na mpaka sasa hivi yuko hai anaendelea na maisha yake, lakini ananiita mimi kama mama yake mzazi, na sasa hivi ana watoto watatu, wote kawazaa weusi, japokuwa yeye albino.
Mheshimiwa Rais ni kinara wa masoko ya wanawake, soko huru la Afrika la vijana na wakina mama, na ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naomba kuna mabinti wawili wanatakiwa watoke kijijini, ni maalbino. Naomba mchango wenu, mwenye 500, mwenye 1000, mwenye 10,000, mwenye shilingi 100, mwenye 200, toeni kwa ajili ya Allah.
Yeye kama mama amekuta ana mzigo mkubwa kuhusu mambo ya wanawake. Tuendelee kumshukuru kwa jinsi anavyopambana dhidi ya wanawake.
Hakuna mtu anayependa kuzaa mtoto mlemavu, bali Allah pekee ndio analiweka hilo.
Mkutano wetu huu pia leo umepitisha mambo matano tunaokwenda nayo: masuala ya ujasiriamali, masuala ya ukatili wa kijinsia.
Naomba michango yenu, kila mwenye hela yake napitisha harambee. Ngoja naomba niombe baada meza kuu inakuja na bahasha kwa heshima na taadhima.
Tumeona wanawake wengi wananyanyasika. Unaweza ukamwambia mwanamke afanye biashara, lakini akitoka hapa mwanamume anachukua pesa yake ile aliyofanyia biashara kule nyumbani, hana kauli nayo tena. Lakini kwenye maeneo kama haya ya kujifunza, anaweza akawa anakuja, akifika nyumbani anapigwa. Kwa hiyo sisi tunaunga juhudi za serikali kuhusu swala la unyanyasaji likiongozwa na Mheshimiwa Doris Gwajima ambaye tuko chini yake. Tupinge kwa juhudi zetu zote sisi kama wanawake ukatili wa kijinsia. Pia tumwombe Mheshimiwa Waziri akae pia na hawa kina baba aweze kuongea naye, kwa sababu ni makundi maalum, yamkini watakwenda sawa sawa, kwa sababu palipo mama baba pia yupo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini jambo lingine pia, mnyororo wa thamani. Tumeona wenzetu kule Songwe wamesema kwamba wanaenda kufungua kiwanda, wameshaanzisha kampuni inayoitwa TAWEN Enterprises. Hii TAWEN Enterprises itakwenda Tanzania nzima. Wamefanya hivi kwa ushauri wa SIDO, kwa sababu TAWEN kama TAWEN ni NGO, ni taasisi ambayo haingizi pesa wala haitakiwi kuwa na biashara. Lakini tukianzisha hii TAWEN Enterprises iliyoanzishwa kule Songwe ambayo itakayotumika Tanzania nzima, itasaidia pia kuleta mapato kwa serikali. Wanawake tutawafundisha pia ambao wapo humu ndani, na tumeshawafundisha zaidi kwamba huwezi kufanya biashara kama huna barcode, huwezi kufanya biashara kama huna TBS, huwezi kufanya biashara kama huna BRELA, huwezi kufanya biashara kama hulipi kodi TRA. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunakwenda kuwafundisha wanawake hasa walioko huku chini. Nia na madhumuni ni kuongelea masuala ya wanawake kuhusu soko huru la Afrika, lakini pia masuala ya nishati safi ambayo pia ndio rais wetu ametoa miaka 10 kila Mtanzania ifikapo mwaka 2030 awe anatumia nishati safi na salama. Tunaendelea kupambana ili ifikapo lengo la serikali 2030 sisi kama TAWEN tuwe tumesha kwenda maeneo mbalimbali. Sasa hivi tumeanza viongozi wa mikoa na tunakwenda mikoa yote, viongozi wa mawilaya, viongozi wa makata, tunakwenda mpaka kwenye matawi, tunakwenda mpaka kwa vijiji, tunakwenda mpaka kwenye vitongoji. Nia na madhumuni ni kuunga juhudi za serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa lile jambo lake la kumtoa mama kuni kichwani, lakini kumuinua mwanamke kiuchumi, tukizingatia kwamba miaka 10 hii 20 mpaka 30 ni kuhusu wanawake, masuala ya kiuchumi. Nasema kwamba mwanamke wa Kitanzania asipofaidika au asipokuwa tajiri kipindi hiki cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, basi atakuwa hajaitendea haki hii nafasi.
Nitoe wito kwa wanawake wenzetu kwamba wajitahidi kukutana na viongozi wa TAWEN katika maeneo yao. Ni mtandao wetu ambao uko Tanzania nzima kwa kweli. Tuungane nao katika jitihada za kuwaunganisha wanawake, kuwawezesha kiuchumi. Mambo ni mengi, fursa ni nyingi, ni namna tu ya kuzifikia, na TAWEN ipo kwa ajili yao.
Nimetoka Mbeya kwa ajili ya kuja kutafuta fursa na pia nimejifunza mengi kupitia kutimiza mwaka mmoja huu wa TAWEN. Kuna mahali ambapo nimeenda, sitabaki kama nilivyo. Ninaamini kwamba nitakapofika Mbeya nitakuwa balozi mzuri kwa ajili ya kuendeleza wanawake kwa ajili ya fursa hizi ambazo tumezipata siku ya leo. Kwamba tunatakiwa tusinyamaze, bali tuweze kwenda na kuelimisha wanawake, tusibaki tena nyuma, bali tusonge mbele. Asanteni sana.
Mwaka mmoja wa TAWEN, sisi TAWEN mkoa wa Pwani Tumenufaika sana. Kama TAWENI inavyojieleza ni networking. Kwa hiyo TAWENI imetusaidia sisi wanawake wa Pwani kwenye network, na kama ulivyo mkoa wetu wa Pwani una viwanda vingi sana, kwa maana yake pia kunaweza kuwa na biashara nyingi sana. Kwa hiyo wanawake wakipata networking ya nini kinatakiwa katika mkoa wa Pwani, basi wanaweza wakafanya vizuri. Lakini pia tunawaomba wanawake wengi wajiunge na TAWENI kwa sababu TAWENI ni fursa.
Tumewaletea fursa kutoka Afrexim Bank ambapo kuna nyenzo mojawapo ya kusajili wafanyabiashara wa Afrika inaitwa Mansa. Mama Mia Soko tunawasajili kule bure kabisa, ambapo watatambulika na biashara zingine, watatambulika na wawekezaji, watatambulika na watoa fedha, mikopo. Kwa hiyo tutawapatia access to finance, access ya masoko, na wataweza kuscale up, yani wataweza kukuza biashara zao. Lakini pia tumewashirikisha fursa ya kongamano la wanawake wafanyabiashara litakalofanyikia hapa Tanzania likiwa limeandaliwa na AfCFTA. AfCFTA ni African Continental Free Trade Area, itakayofanyika tarehe 6 mpaka tarehe 8 hapa Dar es Salaam Disemba. Na hii ni fursa kubwa kwa wanawake wanachama wa TAWEN kwenda kuangalia maonyesho haya na kongamano, kuona wanawake wengine wanafanya nini Afrika, kuna fursa gani Afrika ambako wenyewe wanaweza kuzifanya. Na kama Mama Mia Soko, njia yetu na nia yetu kubwa ni kuwanyanyua wanawake na vijana wanaofanya biashara watoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, waweze kupata financial freedom. Tukisema financial freedom ni uhuru wa kifedha, na huu unapatikana kwa njia za kuweza kuwafikia watoa fedha, watoa mikopo na masoko, ukakuwa na biashara zako.